Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi na mwenzake wa Rwanda Paul Kagame wamekubaliana kuhusu kusitishwa kwa mapigano mashariki mwa Kongo baada ya kufanya mazungumzo nchini Qatar. Ni mara ya kwanza kwa viongozi hao wawili kukutana tangu wapiganaji wa waasi wa kundi la M23 ambalo linaungwa mkono na Rwanda kuzidisha mashambulizi mashariki mwa DRC tangu mwezi Januari. Taarifa ya pamoja kati ya viongozi hao ilisema usitishaji mapigano unapaswa kuwa haraka na usio na masharti. Viongozi wa kundi la M23 awali walisusia mazungumzo ya Angola siku ya Jumanne. Ila mpaka sasa haijabainika iwapo wapiganaji wa M23 wataheshimu makubaliano hayo. Serikali ya DRC kwa upande wake, kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, imesema kwamba makubaliano hayo ni hatua ya kwanza ya kutafuta amani ya kudumu mashariki mwa DRC. Pia imesisitiza kwamba Rwanda imekuwa ikijitolea kutafuta amani kupitia mchakato wa Luanda na Nairobi. Hata hivyo, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linataka kuwe na azimio la mchakato wa upatikanaji wa amani ya kudumu. Taifa la Qatar limekuwa mstari wa mbele katika juhudi za kutafuta amani kwenye baadhi ya mizozo inayoathiri maeneo kadhaa duniani. Na baada ya kikao cha Jumanne ambapo kiongozi wa taifa hilo aliwakutanisha marais wa Rwanda na wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Qatar imeonekana kuorodheshwa katika kundi la mataifa kama vile Marekani, milki za Falme ya Kiarabu, Saudi Arabia na mengine mengi ambayo yanajaribu kusitisha vita katika bara la Ulaya, Mashariki ya Kati na hata bara la Afrika. Sasa kwa nini Qatar imepata umaarufu mkubwa katika juhudi za kusaka amani duniani? Leila Mohamed na maelezo zaidi.
Huku kimya kikitanda nchini Angola Machi 18, ambapo mkutano kati ya serikali ya DRC na kundi la M23 ulitarajiwa kufanyika, Rais Felix Tshisekedi alikuwa pamoja na Rais Paul Kagame wa Rwanda wakikutana ana kwa ana nchini Qatar, hatua ambayo wengi hawakuitarajia. Baada ya kikao cha siku nzima, Wizara ya Mambo ya Nje ya Qatar ilitangaza kwamba viongozi hao wawili wamekubaliana kusitisha mapigano mashariki mwa DRC bila masharti. Hii ni habari njema kwa raia wanaoishi mashariki mwa DRC ambao wamehangaika kutokana na vita vya miongo mitatu. Lakini je, Qatar itafanikiwa pale ambapo jumuiya za SADC na EAC zimeonekana kushindwa? Baada ya mikutano kadhaa ya marais na mawaziri wa jumuiya hizi mbili, iliafikiwa kwamba vikosi vya SADC viondoke DRC kwa ajili ya kutafuta suluhu ya amani kidiplomasia na vilevile kisiasa. Kwa upande wake, Rais Joao Lourenco wa Angola alijaribu kivyake kupatanisha wahusika wakuu kwenye mzozo huu. Alifanikiwa kwa kiasi fulani, lakini Qatar imeonekana kupata mafanikio makubwa zaidi baada ya kuingilia kati. Je, ni kwa nini? Kwanza, Qatar imekuwa na ushirikiano mkubwa na DRC na Rwanda kibinafsi. Rwanda kwa upande wake na Qatar zina ushirikiano wa kibiashara katika sekta mbalimbali ikiwemo usafiri wa ndege, ambapo walitia saini mkataba wa dola bilioni 1.3 za Kimarekani kufadhili ujenzi wa uwanja mpya wa ndege wa Bugesera viungani mwa mji mkuu wa Kigali. Na kwa upande wa DRC, Qatar imejihusisha na biashara ya usafiri wa ndege vilevile, ambapo ilizindua safari za moja kwa moja za kampuni ya Qatar Airways kutoka uwanja wa ndege wa Doha hadi Kinshasa. Qatar ni taifa dogo sana katika bara Arabu, ila imejiweka kifua mbele katika juhudi za kusaka amani kote ulimwenguni. Ni wapi kwengine ambapo inajishughulisha na hatua kama hii ya DRC? Qatar ni miongoni mwa wasuluhishi wakuu wa mzozo wa Hamas na Israel. Wamekuwa wenyeji wa kundi hilo la Hamas huku wakishirikiana na Marekani na Misri kupata amani ya kudumu katika ukanda wa Gaza. Qatar pia ilikuwa mwenyeji wa Taliban ambao kwa sasa inaongoza serikali ya Afghanistan. Qatar ilihusika pakubwa katika hatua ya vikosi vya Marekani kuondoka Afghanistan baada ya kuwa huko kwa muda wa miongo miwili. Kwa mujibu wa magazeti ya nchini Qatar, taifa hilo limeshughulikia juhudi za amani katika mataifa mengine kama vile Lebanon, Sudan, Chad, Venezuela, Ukraine na eneo la pembe ya Afrika. Sera ya kimataifa ya nchi hiyo inaangazia hadhi yao ya kutoegemea upande wowote, wakiwa tayari kuwawezesha wanaozozana kuhisi kwamba sauti yao inasikika.
Namna sasa, ili kuelewa suala hili kwa undani zaidi, naungana naye mchambuzi wa siasa za kimataifa Ibrahim Rabi mubashara kutoka studio za Dar es Salaam, Tanzania. Rabi, Qatar imeweza vipi kuwaita marais hawa wawili na wakakubali mwito wa pamoja kwenye meza ya mazungumzo?
Nashukuru Nkya. Katari kwa sasa nafasi yake ni nyingine kabisa, ni ndogo sana kijiografia ukitazama, lakini kidiplomasia hii ni nchi kubwa iliyoendelea sana na diplomasia yake ni kubwa na inayoheshimika sawasawa. Katari kama hapo Leila alivyosema imeshiriki kwenye mizozo mingi duniani kujaribu kuitatua, lakini nafasi yao ya kutoegemea upande wowote inawapa uhalali na kuamini kuwa watu wanaweza kwenda pale au nchi zinaweza kwenda pale na zikasikilizwa. Lakini Katari imekuwa kimbilio la wale ambao wanahisi kuwa wametengwa, ambao hawawezi kusikilizwa kwingine. Wakifika Katari wanaweza kusikilizwa. Ndio maana umekuwa kuna urahisi sana kuwakutanisha viongozi ambao walikuwa wanapishana tu, kwa sababu Dar es Salaam walitakiwa wakutane, lakini Tshisekedi hakutokea. Walitakiwa wakutane kule Addis Ababa, Tshisekedi akaenda Ujerumani. Lakini hata mkutano wa mwisho ule wa mwezi Januari wa Angola pia Kagame aligoma kwenda kukutana, lakini kwa ghafla tunawaona tu wakionekana wapo Doha.
Sasa hatua ya Rais Kagame kukubali usitishaji wa mapigano inamaanisha nini kuhusu kuhusika kwa Rwanda katika mgogoro huu, licha kwamba imekuwa ikikanusha mara kwa mara, Rabi?
Rwanda mara kadhaa imekanusha kuwa inakuhusika moja kwa moja na mgogoro huu, lakini kuna wakati huwa inajichanganya yenyewe katika kauli zake na kuonekana kama wapo au hawapo, kwa sababu mara zote wanasema kuwa swala la M23 linaihusu Kongo, sio Rwanda. Lakini ukiangalia kwenye mazungumzo yaliyovunjika mwezi Januari kule Angola, tayari Rwanda ilishiriki kwenye vikao vingi tu na Rais Lourenço, lakini mwishoni walivyokuwa wanakutana Tshisekedi na Kagame, Kagame akagoma kwenda, akasema Kongo ilitakiwa izungumze na M23. Lakini taarifa ya Umoja wa Mataifa mara kadhaa imetaja kuwa vikosi vya Rwanda vinashirikiana na M23 kule, na namba imetaja kati ya vikosi vya wanajeshi 3,000 mpaka 4,000 wapo wanashiriki. Lakini kwenye hili Rwanda bado hawajatoa tamko la moja kwa moja tu kuwa kama usitishaji wa mapigano umekuwa ni rasmi, kwa sababu wamezungumza kuwa kutakuwa na mazungumzo yanayofuata kwenye hili. Nadhani mwishoni hapa Rwanda anaweza akakwepa kidogo na akaipeleka mbele M23 kama kawaida, halafu izungumze na moja kwa moja na Kongo.
Sasa unadhani kuna uwezekano kwamba Rwanda huenda ikawa inahofia vikwazo ambavyo vimewekwa mfululizo na jumuiya za kimataifa, Rabi?
Bila shaka hivi vikwazo vimesaidia, kwa sababu ukikumbuka EU waliingia mkataba na Rwanda mwaka jana wa mamilioni ya dola kwa ajili ya usafirishaji wa madini yale maarufu 3T kutoka kwa Rwanda. Sasa na ni juzi tu kuwa wabunge wa kule EU walivyokuwa Brussels walihakikisha kuwa wanavunja huu mkataba. Sasa Rwanda alikuwa anaenda kupoteza hii na hana njia nyingine ya kurejesha, kwa sababu kama madini anaweza kuwa nayo Rwanda, na tuseme kuwa madini labda yanaletwa na M23 au tuseme vyovyote vile Rwanda kupitia ardhi yake anaweza akapata madini, lakini sasa soko limefungwa kwa sababu Uchina anachimba mwenyewe kule Kongo. Marekani ndio hivyo, amekuwa amejiweka pembeni. Soko lake kubwa lilikuwa ni EU. Sasa nani anamrudisha kuzungumza na EU? Hakuna zaidi ya Qatar.
Naam, kwa ufupi kabisa Rabi, sasa haya makubaliano ya amani unadhani yataheshimiwa na pande zote? Maana M23 mpaka sasa bado msimamo wake ni dhahiri kwamba haujulikani.
Ni kweli bado kumekuwa na kitendawili ambacho hatujawahi kukitatua wala hakijatatuliwa, kwa sababu ukiangalia mwelekeo wa mazungumzo haya hauna tofauti sana na yale mazungumzo ya mwaka 2012 ambaye baadaye yalikuja kuvunjika. Sasa hatufahamu mara hii watafikia wapi. Je, watakuja kukubaliana? Kwa sababu kumekuwa na mfululizo wa matatizo, na hii M23 na Kongo ni sehemu ya moja tu ya matatizo, kwa sababu tunazungumza nchi yenye vikundi zaidi ya 120 vyenye silaha, lakini hili ni upande mmoja ambapo kuwa wanataka lao. Sasa ni vigumu sana kusema kuwa haya yanaweza yakaleta amani, kwa sababu tunashuhudia karibu miongo mitatu sasa, tunarudi pale pale, tunaenda mbele, tunarudi pale pale. Nadhani mzizi kabisa wa matatizo ya Kongo bado haujatatuliwa.